Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kutiana moyo kama vile tulivyo kawaida yetu, watu wa nyumba ya Abraham, marafiki popote pale walipo. Ni mimi Abshalom. Unaweza ukanisikia kila kwenye YouTube channel zangu ukinifuatilia kila wakati. Lakini leo nimesema hivi, muda tuliokaa ni mrefu mahali pamoja. Muda tuliokaa mahali katika eneo moja sasa inatosha. Ni wakati wa kusogea, ni wakati wa kusonga mbele. Naweza nikaliangalia hilo neno Mungu anapozungumza, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mlivyokaa katika mlima huu sasa yatosha. Unajua, unaweza ukajikuta umekaa mahali pamoja muda mrefu, maendeleo hakuna, hakuna muujiza wote unaotokea, mambo yanaendelea kuwa magumu tu, na unajitia moyo kwamba hapa ni mahali pazuri. Kumbe inawezekana hapo sipo mahali pako, inatakiwa utoke. Kumbuka kwamba wana wa Israeli walitakiwa kuwa Kanaani, lakini kuwa Kanaani kwao ilikuwa ni ngumu. Walibaki mahali fulani wakaridhika, wakafikiri kwamba wamefika, wakachukua muda mrefu na miaka mingi, mpaka Mungu akamtokea Musa tena akamwambia, hapana, muda mlekaa hapa sasa yatosha, sasa ni saa ya kuondoka. Akaambia, nimeweka nchi nzuri mbele yenu, nimeweka nchi nzuri mbele yenu. Anaambia ingieni mkaimiliki. Anasema mkaimiliki, Mungu amewapa hiyo nchi. Mkaimiliki. Kuna mambo ambayo Mungu anataka umiliki. Kuna maisha ambayo Mungu amekupa anataka uyamiliki. Kuna nchi, kuna life, kuna mazingira ambayo Mungu anataka uwe nayo, ambayo ni ya baraka, ni maisha yenye mafanikio, maisha yenye afya. Si wakati wa kulia, si wakati wa kulalamika. Jangwa hili ni kubwa na unarizika nalo. Jangwa hili ni kubwa na unaona umefika. Kimaandiko inasema hapana, umekaa hapo jangwani muda mrefu, umekaa katika hii milima muda mrefu, mlima wa majaribu, mlima wa magonjwa, mlima wa taabu, mlima wa madeni. Mungu anasema hapana, sasa yatosha, sasa yatosha, muondoke muende katika ile nchi nzuri niliyowapia baba zenu kwamba nitawapa, nanyi mkaimiliki. Nataka uende kwenye eneo lako sahihi. Kristo ameshatutengenezea njia, Kristo ameshafanya njia, Kristo ameshaondoa milima. Biblia inasema, Yohana akasema, na atakapokuja huyo milima itashushwa na mabonde yatajazwa na kila njia iliyopinda itanyoka. Amekwisha kusawazisha. Mlango wa kuingia ni Yesu. Ukiamini tu ndio neno lako linapata kutimia, muujiza wako unapata kutimia, baraka zako zinapata kutimia. Sasa yatosha kukaa katika mlima huu. Na kusii, unayenisikia rafiki, ndugu yangu, jamaa, rafiki wa nyumba ya Abraham, popote pale ulipo, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, kwamba wakati wa kumiliki ni sasa. Majira yamefika, tunaingia kwenye mwaka mwingine ambao tunaenda kusherekea katika miaka ya kalenda za Kiebrania, na ni mwaka wa baraka, mwaka unaosema kinywa cha Bwana kimesema. Ni mwaka unaosema kinywa cha Bwana kimetamka, kinywa cha Bwana kimeongea. Na kama Mungu ameongea, nani anaweza kapinga? Ni mwaka wa kinabii wa Kiyahudi, kinywa cha Bwana kimeongea. Na kusii, ingia kwenye lile ambalo Mungu ameongea, kaishi, kamiliki, katawale. Ni huu mwezi wa 9 tunaingia, ambao ni mwaka mpya wa mwaka wa Kiyahudi, mwaka wa kalenda ya Kiebrania, mwaka ambao Israeli wameingia Kanaani, ambao Mungu amewapa. Ni tarehe 18 unaanza kuanzia hiyo 18 jioni mwezi wa 9. Ni mwaka wa kinabii, mwaka wa Mungu amesema, kinywa cha Mungu kimetamka. Na kusii, Bwana kubariki. Ni mwaka wa mambo ambayo Mungu amekupa ukamiliki. Bwana kubariki. Shalom, shalom. Na unaweza ukanifuatilia kwenye YouTube channel, namba yangu ya simu iko pale. Nitafutie, nipige, nipigie, niambie lolote. Na ukipenda kushare na mimi chochote, muujiza wote Mungu amekutendea, Mungu akubariki. Amen. Shalom.